Karibu mtazamaji wa OnPoint Media katika mfululizo wa stori zinazoendelea katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na leo nakusogezea stori inayohusiana na mbunge wa Kigamboni kupitia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Faustine Ndugulile ambaye yeye hapo awali alikuwa anagombea nafasi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO ukanda wa Afrika. Mheshimiwa mbunge wa huko Kigamboni, jimbo la Kigamboni kupitia chama cha CCM, yeye ameweza kushinda nafasi ya mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO ukanda wa Afrika. Katika kinyang'anyiro hicho wagombea wengine walikuwa pamoja na Dr. Boureima Hama Sambo kutoka nchi ya Niger, Dr. Nda Konani Michael Yao kutoka Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, Dr. Socé Fall kutoka Senegal na Dr. Richard Mihigo kutoka nchini Rwanda. Dr. Ndugulile amepata ushindi huo leo Jumanne, yani uchaguzi ulifanyika jana Jumanne Agasti 27, 2024 baada ya nchi 19 kuipigia kura Tanzania katika mzunguko wa kwanza na 12 wakiipigia Senegal, 7 Niger na nchi 7 zikiipigia Rwanda. Matokeo hayo yametolewa usiku wa leo, yani Jumanne Agasti 27, 2024 katika mkutano wa afya wa 74 wa shirika la afya duniani WHO unaoendelea Brazzaville, Congo, ambao unawajumuisha viongozi wa Wizara ya Afya kutoka nchi za ukanda wa Afrika. Mzunguko wa pili wa kuondoa mgombea mmoja ni mgombea kutoka Niger alipigiwa kura 22 za kuondolewa, Rwanda kura 20 na zile za abstain, yani zile ambazo kura ambazo hazipo alipigiwa kura 3. Katika matokeo ya jumla ya mzunguko wa pili, Dr. Ndugulile kutoka nchi ya Tanzania alipata kura 25 na yule mgombea mwingine kutoka nchi ya Senegal alipata kura 14 na Niger kura 6. Dr. Ndugulile ambaye ni mwanateknolojia, mtunga sera, mwanasiasa na mwakilishi wa wananchi aliwakilisha nchi baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwania kinyang'anyiro hicho. Kura hizo zimepigwa na mawaziri wa afya kama nilivyosema hapo awali kutoka kanda ya Afrika walioanza mkutano huo jana baada ya kufunguliwa na Rais wa Kongo Denis Sassou Nguesso. Pamoja na hayo yote, baadhi ya mashirika ya afya hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika na watu mmoja mmoja wakiwemo viongozi wa siasa na viongozi kutoka taasisi mbalimbali wameendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba. Yeye amempongeza Dr. Faustine Ndugulile kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO ukanda wa Afrika, ambapo Dr. Mheshimiwa January Makamba katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii aliandika kwamba hongera Dr. Faustine Ndugulile kwa ushindi ulioiletea heshima nchi yetu. Mambo manne yametubeba. Sifa na wa kwanza, sifa na uwezo wako binafsi, sapoti kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali, heshima ya Tanzania barani Afrika na kampeni mahiri. Pongezi kwa wote walioshiriki kampeni, tunakutakia kila laheri. Basi hizo ni pongezi kutoka katika moja ya viongozi wakubwa wa hapa nchini ambaye hapo awali alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba. Wizara ya Afya, Ikulu mawasiliano kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameendelea wakimpongeza na mtu mmoja mmoja wameendelea kumpongeza katika hatua hii kubwa zaidi ambayo kama nchi tunaendelea kujitangaza kupitia katika kushiriki matukio makubwa ambayo yanashughulisha ukanda wa Afrika na hata dunia nzima. Ikumbuke kwamba tumetoka hapo awali tumeweza pia kupata Mheshimiwa Rais alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Ulinzi wa nchi za ukanda huu wa SADC. Hapo awali pia Mheshimiwa Dr. Tulia Akson yeye pia aliweza kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kuendelea kukua, tunaona namna gani jinsi nchi yetu Tanzania inavyozidi kujipambanua zaidi huko duniani, kuanza kutambulika na hata kushiriki katika chaguzi kubwa. Mimi naitwa David Moleka na hii ni OnPoint Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare na hata kutoa pongezi hapo chini kwa Dr. Faustine Ndugulile kwa kupata kura hizo za kuwa mkurugenzi wa shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika. Asante.